Ndio.
Tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyoweka mbele yetu.
Tuzingaye kwa upesi. Ndio. Mhm.
Amen.
Anasema tupige yetu. Na hapo ndipo kama utaona vizuri, hapo ndipo hii kauli mbiu yetu imekaa hapo. Bwana Yesu atusaidie kwamba tupige mbio kwa saburi. Sema kwa saburi. Kwa nini? Kwa hayo, kwa sababu gani? Kwa hayo mashindano yaliyowekwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana kwamba tunayo mashindano. Na kama hapo mashindano basi imetupasa kupiga mbio. Bwana Yesu atusaidie. Tusome pia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Tunaweka msingi Wakorintho wa kwanza 6:18. Wakorintho wa kwanza 6:18.
Wakorintho wa kwanza 6:18.
Ndio.
Biblia inasema, ikimbieni zinaa.
Sawa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Sawa. Sawa. Kila mmoja hapa hakwepeki katika hili. Yesu atusaidie sana. Hakwepeki katika hili. No one is safe. Sema no one is safe. If you are not safe, we need grace. Kama tuko salama, tunahitaji neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi tuzingae kwa upesi ni dhambi ipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapozungumzia dhambi tuzingae kwa upesi, sizungumzii tu moja kwa moja sexual immorality, ile namna ya kutenda zinaa zile tunazoifahamu moja kwa moja. Dhambi tuzingae kwa upesi. Bwana Yesu atusaidie. Dhambi tuzingae kwa upesi ni kitu chochote ambacho kwa asili kinamkuta mtu yeyote, kwa asili kinamkuta mtu yeyote. Mtu yeyote hata kama hawe ni mtumishi wa namna gani, kinamkuta, anayo, kila mtu anayo dhambi imzingae kwa upesi. Na watafiti wa maandiko wamesema kwamba kila mmoja hata awe yupi ana kitu ambacho kinamsumbua, ambacho anapambana nacho. Lakini kwa habari njema ni kwamba tunakishinda kwa neema ya Mungu. Sema amen. Dhambi tuzingae kwa upesi. Mojawapo kama unafahamu, nyosha mkono, tunaambia tu itakuwa mojawapo nini? Vitu vingi jamani. Kuna hasira, si ndio? Kuna mtu mwingine anatakuwa vizuri kabisa lakini ana hasira, si ndio? Kuna mtu mwingine ana tamaa, si ndio? Kuna wivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu mwingine ni mchonganishi. Anasema sio mchonganishi by say, lakini anaweza kuwa na namna nzuri kabisa, akachonganisha kwa namna ambayo ni indirect, kushindwa kujitambua. Kwa namna mwingine yani yupo anapambana, yani kila kitu kuna kitu ambacho kinamsumbua kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi nilikuwa nayo, tena huwa nayo na Mungu anisaidia. Huwa na tabia ya hasira fulani. Yesu atusaidie sana. Lakini Biblia imesema kwamba Bwana hasira leo msitende nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa nayo hasira. Lakini namshukuru Mungu amekwisha kunisaidia sana sana sana, na akanionyesha kwamba ubaya wa hasira ni nini. Yesu atusaidie sana. Huwa nilikuwa na hasira sana, baadaye Mungu akawa amenisaidia. Kwa hiyo kuna mtu kila eneo lake anayo dhambi mzingae kwa upesi. Sema dhambi tuzingae kwa upesi. Kwa amesema kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, atuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Kwa maana ya kwamba kila mmoja katika eneo lake anakutana na kitu hiki. Utangulizi wa somo hili unasema kwamba maandiko yametuamuru kukimbia zinaa, to learn from fornication. Kwa nini? Anasema kwa mahali popote ambapo shetani ameweka kiti chake, ambapo anatawala popote pale, amerasimisha dhambi kuwa kwa viwango vikubwa sana. Dhambi hii ya zinaa amerasimisha kwa viwango vikubwa sana. Mtumishi wa Mungu, naomba kama tunafanya business zingine za kuongea, jamani, naomba tusikilizane vizuri kwa sababu itakusaidia wewe kama sio ya